Kuelewa tofauti kati ya yaya na mtunza nyumba. Kujua tofauti kati ya kuwa yaya na mtunza nyumba ni muhimu ili kuelewa kile unachokitarajia kwako na unaweza kukidhi mahitaji ya familia unayofanyia kazi. Yaya hasa hutunza mtoto. Majukumu yao ni pamoja na kulisha mtoto, kucheza nao na kusaidia kazi za nyumba, kuandaa shughuli na kuhakikisha kwako salama na mwenye afya. Mzazi hushughulikia mahitaji yote ya kila siku ya watoto kama vile kulisha, kuoga na kuwalaza. Kazi kuu ya yaya ni kutoa huduma nzuri ya watoto na kusaidia ukuaji wa mtoto. Mlinzi wa nyumba huzingatia kuweka nyumba safi na nadhifu. Wafanyakazi wa nyumba wana wajibu wa kusafisha nyumba, kufuta vumbi, kufagia, kusafisha sakafu, kufua nguo, kuosha vyombo na kuandaa nafasi za kuishi. Wanaweza pia kusaidia kwa kazi nyingi za nyumbani kama vile ununuzi wa mboga mboga au kufanya safari fupi. Lakini kazi yao kuu ni kudumisha nyumba safi na yenye starehe. Katika kaya nyingi kama vile ninayofanyia kazi, mimi hufanya kazi zote mbili. Ninatunza mtoto mdogo na kushughulikia kazi ya kutunza nyumba. Ilitegemea kile ambacho mwajiri wangu anahitaji. Ikitegemea kile ambacho mwajiri wangu anahitaji. Mchanganyiko mkuu wa majukumu imenifanya kuwa sehemu muhimu sana na ni rahisi ya kaya. Nikiwa mlezi wa nyumba, mimi hutunza mtoto huku nikiweka nyumba safi na yenye mpangilio.